Halo, vipi? Kuna habari njema?
Ingawa alitaka kuleta ugumu lakini ameelewa.
Najua huyo hatuwezi kushindana naye.
Kwa ajili yako nitafanya lolote, Madam Delila.
Okay, poa, utamleta ofisini. Twendeni tukamwone mpiga picha mpya.
Kaka Denis.
Elena, hizi kero sasa. Ah. Kwani lazima uniamshe? Wewe unajua muda nilolala mimi?
Mama anakuita sebleni, mke wako kashafanya tukio tena.
Afu kuzaa na mwanamke haifanyi yeye kuwa mke wangu. Usipende kulazimisha vitu.
Jamani, mbona wifi yangu mzuri tu eh? Mtoto ana shape, mweusi, mrefu, hatari ndani ya goli. Hey.
Sasa kama ni mzuri, alafu kama wewe umempenda sana, si umuoe mwenyewe.
Nitampambania tu hadi umuoe wifi yangu, maana mcharuko hapo hadi raha.
Sasa hilo ndo tatizo. Yaani kama ulikuwa haujui, hilo ndo tatizo.
Lakini shida ni kwamba anakupenda na ndio maana haishiwi na vioja.
Ameshabaki kwa historia kwangu. Sina mpango naye.
Kwa hiyo ndio umegoma kabisa kufanya usafi humu ndani. Eh? Kumbe ndio maana unanenepeana tu kila siku. Michipsi tu.
Yaani wewe siku ukiacha kufuatilia maisha ya watu ndio utajua mwanaume sahihi wa kukuoa, kati ya Ngasa au Jose.
Na wewe uache kufuatilia maisha yangu. Mikaka mingine bwana.
Hivi uliwezaje kuruhusu hili litokee? Ina maana wewe ni mzembe kiasi cha kumwamini kirahisi namna hii?
Ilikuwa ni ngumu sana kuhisi angefanya hivi. Kama unakumbuka, alikuwa na mtu alionekana kuheshimu na kusikiliza.
Uzembe huu usitokee tena. Hivi mnajua uzito wa hili jambo iwapo wakubwa wakijua?
Ndio, madam.
Jumbe, tukiwa hatuna mizunguko, kazi yako iwe ni kuangalia nyendo za hawa watu. Na huu ndo msalaba wako.
Ni Ben.
Msikilize.
Halo.
Ben,
Tumefanikiwa kuwapata. Kibo tunaelekea naye njia ya Morogoro, hivyo sijajua tukutane sehemu gani.
ngoja kwanza nizungumze na madam, halafu nitakujulisha.
Ah, sawa, pole sana kwa changamoto.
Tunashukuru sana bwana. Ila ndio wewe makini na watu unatuletea.
Kuna watu wengine huwa vichomaji sana ise.
Umepatikana.
Twende Tukamfuate mshenzi.
He? Jose, leo mbona asubuhi asubuhi? Ile kesi ya jana si tulimaliza?
Sijaja kwa ajili ya hayo jamani. Unapenda shari wewe?
Wewe mwenyewe nakujua kwa kuweka gumu.
Usikariri mambo mpenzi. Najaribu kubadilika taratibu taratibu, na hiyo ni kwa sababu yako.
Ehe. Mama amekuona.
Ah, mkwe tena. Lazima nipate baraka zake ndio nizungumze na wewe.
Na una bahati kweli yani. Damu zenu zimeendana. Maana huwa hataki vijogoo visogeze pua kabisa.
We. Basi mimi nina bahati kweli. Na ndio maana huwa sipendi kabisa nilaze damu.
Haya. Niambie, kuliko ni Jose wangu?
Nimepata safari ya kikazi, naelekea Bagamoyo. Sasa nikaona isingekuwa jambo la maana mimi kuondoka bila kuja hapa kukuona ili nikuage vizuri.
Yaani umeanza tena na safari zako. Hujamaliza hata mwezi unataka uniache mpweke tena.
Lakini haitachukua muda mrefu, ni siku mbili tu. Tunakwenda kumkamata mtu na kurudi.
Jose, kumkamata mtu tu siku mbili. Kweli?
Kesi yenyewe ni tata kidogo. Na huyo mtu ni msumbufu sana. Hayo niliyokupa ni makadirio ya juu tu. Mpenzi, usiwe hivyo. Mama wanangu, furaha yangu, eh? Basi tumia hizi. Zikuondolee upweke. Umefurahi? Niambie, umenisamea? Hmm? Sema kitu basi mpenzi. Umenisamea? Hmm?
Hebu fikiria, kama asingekutana na Jose ingekuwaje?
Lakini mama, kama pesa ya matumizi mimi sinampa. Sasa inakuwaje mtoto anamwacha kwa bibi yake?
Kumbuka Linda bado ni binti mdogo. Anaweza kaa uwanja wa ndege akisubiria meli.
Sawa, nitamtafuta baadaye nitaongea naye.
Utaongea naye mpaka lini mwanangu? Fanya uwezalo ili mtoto aje aishi hapa.
Lakini mama, hilo swala ni gumu na wewe mwenyewe unajua. Ustawi wa jamii wameniambia huyu mtoto mpaka afikishe miaka 7 ndo hawezi kukaa hapa. Sasa inawezekana vipi?
Denis, usipofanya lolote juu ya tatizo lililopo sasa, basi wewe ndio sababu ya matokeo mabaya yajayo.
Jikaze mtoto wa kiume. Wewe unajifanya jeuri wewe.
Hivi unajiona kwamba utaweza kuishi milele? Na ukae utambue kabisa kwamba binti wote tunawaona hapa ni watoto wa fulani, na wengi wao ni mategemeo katika familia zao. Sasa sijui kama utaweza kuibeba mizigo yao na maumivu katika familia hizo.
Nimewekeza miaka, utu na pesa zangu mpaka kufika hapa nilipofika. Hawezi kuifanya kuna matata ipotee ndani ya masaa machache eti kisa tu wewe ni mtoto wa fulani. Siku ina masaa 24. Na bidii ya kila mmoja wetu ndio itakayomfanya aonekane simba au swala katika hili pori. Na leo rafiki yangu, wewe ni swala. Malizeni kabisa tupoteze ushahidi.
Hata.
Anguke kama mtoto, inuka ujifunze, ae, inuka ujifunze, oh, inuka ujifunze. Maisha ni kama giza, inuka mulika tena. Kukosa ni matokeo, simama jaribu tena. Simama jaribu tena, oh. Hatua moja moja na nyingine tena, maamuzi ndiyo ufungua njia tena, imani ndiyo Mungu simamapo tena, kujiamini nako kuna kupa sababu ya kushinda tena,